Huyu kazaliwa Mombasa.
Sawa, asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka kuzungumzia mada moja peke yake na ni mada ya mwisho. Is it possible that Ruto can win the presidency minus the Kikuyus or Mount Kenya? Bwana Spika, that motion is saying that is Ruto going to win the presidency minus the vote of Mount Kenya? I say yes. Sababu ni kwamba tukiangalia historia, the late President Moi ruled for 24 years minus the vote of Mount Kenya. Na ukiangalia ile uchaguzi ya 1992 when Moi contested against Matiba and the late Oginga Odinga, the Kikuyus voted one of their own. Na at that point in time Moi aliwaangusha chini. So hiyo ni ya kwanza. Kuna mtu anaweza kuwa president bila the vote of Mount Kenya. Kuja 1997 kulikuwa na Moi, kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Raila Odinga. Wakati huo tena Moi alishinda uchaguzi bila ya kura ya Wakikuyu. Wakikuyu wote walipigia the late Kibaki. Kuja 2002 kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya.
Hata nataka kuinform tu ndugu yangu, umejua msomi sana. Amesema by that time Kibaki alisimama na Wakikuyu walipea Kibaki kura, alisimama na Moi. But mimi naweza sema by that time Wakikuyu wangapi walikuwa kwa ballot box? Walikuwa wangapi? Kibaki peke yake. Matiba 92. But by that time kuna Wakikuyu wengine walikuwa na support nani, the late Moi.
In 1997 kulikuwa na Wakikuyu wawili. Sasa kulikuwa na Kibaki na kulikuwa na baba wa KJ. Are you aware? Hata ni walikuwa watatu. That is in 1997. I guess we are now ignorant.
Walikuwa wengi, si ati waliweka kwa nini?
Sasa wacha nikae.
Mtu wa Murang'a.
Almost bwana, hiyo almost hiyo ni history bwana.
Uchaguzi ya 1997 Mkikuyu mwenye alikuwa kwa contest alikuwa ni mmoja, ni Mwai Kibaki, wako wawili kwa sababu
Bwana Kidukiba amesema ni final.
kidogo nataka kueleza na nashukuru venye Spika, nataka kusupport huyu kwa sababu ukiangalia kura yenye Lenge alipata kura moja, tatu, zilikuwa kura tatu. Kwa kura tatu unahesabu ni kama hakuwa kwa hesabu, ni kama ule jamaa wa Lamu na hii uchaguzi yenye ilifanyika hii wakati. Kwa hivyo kwa namba tunafuatana tu na hii ya huyu.
Asante sana Bwana Spika. Sasa I don't have any reason to answer them. They have been answered. So coming to 2002, we had Kibaki as a candidate, we had Uhuru Kenyatta as their candidate. In 2002, ukiangalia statistics zako vizuri utapata ya kwamba a very good percentage, almost 70%, 60 to 70% walisupport Uhuru Muigai Kenyatta in 2002. Hiyo mwaka in 2002, majority of the Kikuyus did not support Mheshimiwa Kibaki. But unapata ya kwamba that same year Kibaki won the presidency without a majority of the Kikuyu vote.
Mr. Speaker, point of order. Order. Mr. Speaker, tusikuja hapa kudanganyana watu. In 2002, when we had Uhuru Kenyatta and Mwai Kibaki, are you aware 65, over 65% of Kenyans voted for Mwai Kibaki?
Kibaki.
Only, listen, listen, I'm addressing this guy.
Wewe sasa unataka kusema Kibaki alitoka bure ujua.
Listen. In 2002, the only region yenye Uhuru alipata kura Mount Kenya ni Kiambu. Hizi zingine zote zilikuwa rock. Research well.
Order, order members.
Asante sana Bwana Spika. Ukiona wananikata hivyo kuna.
Mahali naguza. But what is important is this. Come to 2007. Wacha nitoke 2002 because there is controversy. Come to 2007. Raila Amolo Odinga contested against Mheshimiwa Kibaki. Those who are aware and those who check their history well, utapata ya kwamba tukiangalia number of votes, sijasema kuwin presidency, Raila Amolo Odinga had the highest number of votes in this country. But at that point in time, the Kikuyus hawaku support Raila Amolo Odinga. So it means therefore that somebody can win with numbers in this country minus the vote of Kikuyus. But nikimalizia, hiyo haimaanishi kwamba ati Wakikuyu ni wabaya. What I'm trying to say that come 2027, hii kijana ya Sugoi, Daktari William Samoei Ruto Kipchirchir Onyango, akishikana Raila Odinga, alafu atafute kura hii nchi, alafu sisi kama ODM tumback up kidogo. Nakwambia my friend, asubuhi na mapema, William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya.
Okay, kama vile mnavyonijua kwa majina naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart. Mimi nasimama hapa nikisupport ndugu yangu mwenye ametoka hapa. 202 Wakenya ndo walipigia, yani hizi kabila zingine, I'm sorry, hizi kabila zingine ndo ziliingiza Kibaki kwenye urais. Ukiangalia Wakikuyu wengi, watu wa mlima walisimama na Uhuru Kenyatta, na ndo kwa maana mi nasema hivi, kama wanasema ati hii Kenya bila watu wa mlima huwezi kuwa president, bwana, hiyo ni ndoto ya mchana bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Wakikuyu kama saa hii wanaona wanaweza kuwa rais, basi wasimame tuone kama watachukua bila makabila zingine. Mwache kuja kuinua jina ya watu wa mlima bwana. Sio watu wa mlima wanapeana urais kwa hii nchi ya Kenya. Urais unatoka kwa Mungu na unatoka kwa wananchi. Mwache kuja kutuambia hapa kila saa ati mnakuja kutuambia watu wa mlima. Hakuna kitu mnatuambia hapa, hakuna, hakuna. Wacha niwaambie, hata Waluhya peke yake, hata Waluhya peke yake wakiamua kuungana, ni vile wametawanyika kama mchwa. Hawa Waluhya wetu ni vile wametawanyika kama mchwa. Wakiamua kuungana wanaweza toa urais. Sio mnakuja kutuambia hapa hivi, mnakuja kutuambia ati mambo ya watu wa mlima. Mlima nini? Hii Kenya, wacha nikuambie, sisi tunasema hivi, ni vile Wakenya tunakuanga tumetawanyika, ndo tunapatia watu wa mlima nafasi, hawa wakuje huwa wanajisifu. Hakuna mahali. Na kama sahii watu wa mlima wanasema watakuwa president 207, wacha tuone, ndio wana support Kalonzo, tuone kama Kalonzo ataweza kung'oa Ruto hapo. Akimng'oa, nitakuja kusema kweli watu wa mlima ndo wanapeananga urais kwa nchi ya Kenya.
Utaona.
Wakimng'oa, maana hawawezi ng'oa Ruto, ni Kilimanjaro bwana. Ruto kama aling'oa Gachagua, sahii anapayuka payuka huko kama malaya wa Nyamavila.
What is Kilimanjaro?
Mnakuja kutuambia nini? Hakuna ile kitu, hakuna vile mnaweza tuambia hapa. Watu wa mlima itabidi sahii miaka 50 ndo muweze kuona urais kwa taifa ya Kenya. Miaka 50, 50 good years ndo mtakuja kuona urais. Hiyo tunawaambia for free, maana ukiangalia watu wa mlima ni kama wamechanganyikiwa, mnataka kila mahali msifiwe. Mimi nasema hivi, hii Kenya kila mtu anaweza kuwa rais kwa taifa la Kenya. Tunataka usawa kwa taifa letu, haitakuwa ni watu wa mlima ati kila siku ndo wanasimama. Ingine nikirudi hivi, mimi yani hata sijui niseme nini. I think watu wa Western ni kama wanafunguka macho, ni kama sielewi. Juu nikiangalia mtu kama Omtatah, Omtatah ndio huyo amejitokeza kusimama hata kuwa rais wa Kenya. Sijakataa, katiba ya Kenya inamruhusu, maana ni Mkenya na ana haki kama hiyo. Lakini mi nasema usisimame ukifikiri utaweza kung'oa Ruto. Hii nchi ya Kenya, kama rais angeweza enda miaka 5, Kibaki 2007 angetoka. Lakini kama Kibaki alirudi akaenda miaka 10, hata Ruto Samoei anaenda miaka 10. Muingie kwa shimo, mtoke kwa shimo, mjinyonge, mkose kujinyonga, mununue sumu, mtoke kununua sumu. Ruto ni tialala, Ruto ni.
Tena miaka 10 fresh. Ruto anaenda miaka 10 fresh. Hii hata mfukuze mabibi kwa nyumba, muwarudishe kwa boma, mfanye nini? Ruto anaenda miaka 10 fresh. Nakwambia Gachagua, hata upige mdomo huku nje ukitafuta kuhurumiwa na Wakenya, Gachagua alishaimpichiwa. Gachagua awache kufanya PR, anaenda kununua watu magunsu huko Limuru, Wakikuyu wenzake, aseme ati watu wengine wamempiga. Tunakwambia Gachagua bwana, PR wachana nayo, je, wachana nayo, wachana na PR Gachagua, wachana na uongo. Tunakwambia Gachagua, hii wakati utakuwa home arrested wewe. Asante.
Kama Besigye.